Tukiwa katika mwendelezo wa utengenezaji wa sabuni mbalimbali za miche, siku ya leo msikilizaji, tunaenda kukuonyesha ukataji wa sabuni ya mche ya pinki. Karibu sana, hii hapa inaitwa LODNESS Enterprises na mimi naitwa Mwalimu_Almasi, mkufunzi wa masuala mbalimbali ya ujasiriamali. Kama wewe unapenda sana ujasiriamali, basi subscribe ili iwe rahisi kupata mafunzo mbalimbali tunayo upload katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini pia msikilizaji, tumeweza kuandaa hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Tumekuandikia bidhaa mbalimbali za kijasiriamali zaidi ya bidhaa 20 ambazo utajifunza. Kwa nakala hii inapatikana katika mifumo mikubwa miwili, kuna soft copy lakini pia kuna hard copy. Kwa hiyo popote unaweza ukapata. Hapa tuko katika ukataji msikilizaji. Hatua ya kwanza utapanga vibao. Baada ya kupanga vibao utaanza kuweka alama kama inavyoonekana. Ukiweka alama unaondoa kibao. Kila ukiweka alama unaondoa vile vibao. Msikilizaji, ni fursa unaweza ukafanya popote ulipo pale, ukatengeneza sabuni zako za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba na kadhalika. Baada ya hapo unahamisha vile vibao kutoka kwenye ule upande ambao tayari umeshaweka alama, unavipeleka kwenye ule upande ambao uko plain, ambao huna alama yoyote. Baada hapo unachukua kamba maalum kwa ajili ya kukatia, unaweka kwenye zile alama ambazo umeweka upande huu wa kwanza ambako tumeanza kuweka alama. Baada ya hapo vile vibao ndo vinatuongoza msikilizaji. Hivi vibao vina saizi ya mche, kila kitu, urefu, kimo pamoja na upana. Baada ya hapo unavuta ule mshipi kwa kukandamiza juu. Lazima ukandamize kitu juu ili kwamba ile kamba isipande na kushuka ukatengeneza mawimbi. Kwa hiyo ukivuta hapo manake imeshakata tayari. Kwa hiyo unapanga tena, unaondoa kile kibao kimoja, then unachukua mshipi wako tena wa kukatia, unakuja kupanga kwenye ile safu nyingine ambayo ile safu ambayo inafuata. Unaweka kwenye zile alama vizuri pasipo kupishanisha kama inavyoonekana. Baada ya hapo tunavuta. Hapa tulikuwa kwenye mafunzo na mwanafunzi. Kwa hiyo hata na wewe unayeangalia video hii unaweza ukafanya vizuri kabisa kwa maelekezo maalum kutoka kwa mwalimu. Kama unapenda ujasiriamali, karibu ujifunze. Hii ni fursa kwako msikilizaji. Hapa tunaweka kwenye line ya mwisho chini. Kumbuka tulichora alama kama tatu. Alama tatu tulichora, na hapa tunamalizia, tunakata alama ya mwisho. Unaona kinachofanyika hapa, kibao kimoja na alama ni ya mwisho. Baada ya hapo tumemaliza. Kwa hiyo sasa hatua ambayo inafuata tunageuza pande. Tulikuwa tunakata tukiwa tumelaza, lakini sasa hivi tunasimamisha pande. Tunasimamisha pande kwa wima kama inavyoonekana. Na baada ya kusimamisha pande kwa wima, basi na vibao wakati huu tutapanga kwa kuvisimamisha. Mwanzo tulikuwa tunaweka katika ubapa wakati limelala, unaona? Kwa hiyo hapo tunapanga katika mfumo huo ili kwamba tuweze kupata kimo cha mche. Hapa tumeshaweka alama tayari, vibao tumeshahamishia upande wa pili. Ukataji ni kama kawaida msikilizaji, hata kama una sabuni maelfu na maelfu, ukataji ni huu hapa, na utakata sabuni zako zote hata kama ziwe milioni 1. Formula ni hii hapa, kwa sababu wajasiriamali wengi hatuna mashine, na mashine ni milioni nyingi, sio milioni, sio chini ya milioni 7 kununua mashine kwa ajili ya kutengeneza na kukata sabuni. Kwa hiyo kwa wewe ambao unaanza, unaweza ukaanza kwa kutumia mfumo huu hapa kama huu ambao ulikuwa tunautumia na huyu mwanafunzi ambaye tulikuwa tunaelekezana siku ya mafunzo. Kwa karibu sana msikilizaji. Hapo tukivuta hapo tumeshakata. Tunaondoa bao moja kule, tunakuja kwenye alama inayofuata, tunaweka mshipi wetu, tunarudi kule, tunaangalia, tunapunguza kibao kule upande wa pili. Baada hapo tunavuta vizuri kabisa. Kivuta kamba inakata kama kawaida. Yes, imekata tayari. Tunapunguza kibao kama hivyo, tunaondoa kibao kimoja. Tunakuja kuweka kwenye hii ya mwisho chini kabisa huku. Huku chini ndo hatujakata. Yes, hapo. Tunaweka hapo afu tunaenda kuvuta kule. Kwa hiyo ni rahisi msikilizaji, sio kazi ambayo unahitaji utumie nguvu kubwa sana hapa. Naitumia nguvu hata mtoto mdogo anaweza kukata. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya msikilizaji ni kuingia katika madarasa yetu kujifunza kutengeneza sabuni hatua kwa hatua. Baada ya hapo unaingia katika ukataji vizuri kabisa, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo niwakaribishe na nikualike, kama una ndoto ya kufika mahali kupitia ujasiriamali, Karibu ujipatie kitabu, karibu pia uingie katika madarasa yetu ujifunze. Namba za mwalimu hizo hapo zinaonekana. Yes, miche hii hapa imetoka vizuri kabisa kama tunavyoiona. Miche yetu imekamilika. Kwa hiyo hapa itakaa masaa 24 kisha tutaiweka kwenye nailoni. Lakini pia kwa wakati huu video ambayo inafuata tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza ukapiga muhuri wa sabuni yako. Kwa hiyo subscribe ili kwamba video ambayo inafuata usikose kipengele cha kujifunza namna ya kupiga muhuri. Baada ya kuzipiga muhuri sasa pale zitakaa masaa 24. Baada ya masaa 24 utaweka kwenye nailoni. Kama una box, umedesign box tayari, basi utapanga kwenye box na utaingia moja kwa moja sokoni. Kwa hiyo karibu sana, niwakaribishe kwenye ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hata kama na wewe unatamani kujifunza, karibu wasiliane moja kwa moja na Mwalimu Almasi kutoka LODNESS.